Keki, anaipeleka keki, anaileta keki, anaileta keki. Haya, keki hiyo hapo, anaiombea kwanza. Haya, anasema bana kwa busy. DJ, kutokana na muda keki iwekwe sehemu yake. Utaratibu mwingine unakuja. Ehe. Wakati huo wote ni mashuhuda, mlioileta msiondoke. Msiondoke, wote ni mashuhuda. Baba yake na mhitimu kutoka Kakonko ndiye anakuja kuifungua hii keki. Kuifungua, nafikiri utaratibu unajulikana. Keki na thamani ya 367,000, nimesahau kidogo. Anatakiwa aje aifungue. Baba yake na mhitimu Kakonko moja hapa. Kilele wa Yesu anakuja kufungua keki. Mwelekeze na gharama za kufungua keki, mtajua wenyewe. Kama maiki hii hapa.
DJ amenogewa. Baba mdogo ndo kwa where is baba mdogo? I'm here, okay. Jamani, hata cha kunywa maji kinatosha. Eti mwalimu Honorata au sio? Nipe gwala. Nakuheshimu na nakupenda sana. Karibu Luzewe. Baba mdogo, sasa hapa keki ya mwanao. Mwanao kipenzi amemaliza form 4, umetokea Kakonko kule kwenye mawese nayapenda. Mawese kwa dagaa wapi? Uongo kweli? Kwa maharage pia. Nilishakula baba mabota. Cha kwanza namshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa nakula kila kitu hadi Mama Teddy alikuwa anajua sibagui kwa kweli. Kidugugu na kanyaga. Sionekani kwamba ni mke wa nani. Sitaki. Nilikuwa napiga. Baba mdogo unanifahamu? Hivyo ulishawahi kwenda kabisa, yani unakuta kidugugu sehemu fulani. Kama tuseme kama wapi? Kuna banda tu, yani kama hapa limewekwa banda la kidugugu, labda vinywaji vya kienyeji, lakini nilikuwa najichanganya napiga. Tena tulisangelwa. Anakunywa huyu, anatandika huyu, anatandika huyu. Malaji anatoka wapi kudadadeka? Naongea kwa sababu nilikuwa natumia na mpaka sasa natumia. Na kunywa kama kawaida kwa sababu nilikuwa sijionyeshi, sijui mke wa daktari wa wapi. Udaktari huko. Na mimi kwa wananchi ni huko. Karibu baba mdogo, sijui unafungua kwa shingapi? Maana keki yangu hii imetoka kama Dubai vile, hapa haijafunguliwa. Kwa hiyo mimi nataka ufungue tu hii hapa. Hii hapa tu ambayo kwanza hujanisomea. Hapa pameandikwaje? Utasoma kwa shingapi? Utafungua kwa shingapi? Welcome please my dear.
Tumsifu Yesu Kristo. Hapa nasoma kama Terezia kwa 10,000 na kufungua 10,000.
Baba mdogo hana mbwambwambo, yani anachapa hela tu, yani tunachapaga mahela tu, sisi hatuna shida. Maana baba mdogo nimemuelewa. Nimemuelewa kwa sababu hana shida, hana mbambamba, yani tunatoa tu. Kwa baba mdogo unaweza ukatoa afu ukafungua. Weka tu hapo. Naombeni nani cha kuwekea keki, yani hela za keki hapa tofauti na umu. Kile chombo kiko wapi? Chombo, chombo, chombo. Keki yetu ndio hiyo imefunguliwa jamani, shangwe na vigelegele. Anayefuata sijui ni nani, wakuja kutoa hivyo vitu bwana, sijui ni yeye, sijui ni nani. MC.
Asante sana. Utaratibu wa kufungua kwa mujibu wa taratibu za sherehe hii. Asante sana, naomba ukakae. Keki ni nzuri sana. Eti na huwa linaliwa.
Kichwani naijua.
Hiki ni cha kichwa. Kinatakiwa kidubuliwe hapo.
Haya.
Anayepata ni nani?
Anayefuata kuna mgeni mwingine, ni sura ngeni kabisa, ametoka Geita kutoa tu hayo maduda, tusaidie sisi. Yuko wapi? Atakuwa ameondoka.
Kakaangu, nakuomba mara moja utoe tu hichi hapa. Nimemuona kwa jina la Yesu Kristo. Neema zako mbinguni na mwanayo mpendwa sana Bwana wetu. Naendelea. Ila naongea Kisukuma samahani. Naomba unatoa kwa shilingi ngapi? Hata usiposimama. Yaani ni kwa heshima tu, yaani sina shida, nitatembea hata nitatambaa, utaniambia vyovyote.
Nitakitoa kwa shilingi 2000.
Anatoa kwa shilingi 2000, makofi na vigelegele. Anayefuata.
Haya. Kwa shilingi 2000. Kuna mwingine ametoa moja, yako mawili, uwaje? Kilichotoka ni kipi? Sio. Toa kwanza. Umuoneshe sasa, maana mambo hata mimi sijui. Na mongora mama. Hai. Basi. Nashukuru sana. Hawa wote wametufanyia hivi, lakini bado huwezi kukata keki na ua lipo. Kuna mgeni mmoja, mama mmoja, nimemfananisha na mtu wa umu. Alikuwa ni mpishi. Saizi yupo. Kama hajatoka Kakonko, yuko mlangoni. Mama, njoo tutolee ua. Tunakuomba, ni wewe una jagi. Uje tutolee ua. Tunakuomba kwa kweli. Utumomoree hii. Kumomora Kiswahili.